Bwana Davis Fadlu, yani hicho kiburi cha kusema yeye anaenda ugenini tena dhidi ya Al Ahli Tripoli ambayo kwa mujibu wa takwimu wametumia zaidi ya bilioni 14 tu kufanya usajili msimu huu na
Na hawa sio wageni kwenye ardhi ya Tanzania, lakini pia si wageni kucheza na timu za Tanzania.
ndio.
Hawa Tripoli David Pasco, kama unawakumbuka vizuri, walicheza na Biashara United mchezo wa hapa. Unaikumbuka ile Biashara walishindwa kupinduka kwenda Libya, lakini hawa Tripoli wamewahi kucheza na Azam FC. Kama unakumbuka vizuri kwenye maktaba yako Medula Oblongata.
Ndio. Yeah. Sasa unaona Al Ahli Tripoli kwa ripoti zinazosema Azam walitolewa hawa, yes, na kwa awamu hii wameongeza wachezaji kweli kweli.
Na Azam alitolewa kama unakumbuka.
Ukiachana Mabululu ana wachezaji waliowasajili kwa pesa ndefu.
Na huyu Mabululu alitajwa kwenye kipindi cha usajili upande wa Unyamani Simba.
Mabululu alitajwa kwenda Simba, lakini
Mabululu Mwongola
wakala zake wakasema wanataka milioni 700 hadi milioni 800.
wacha
Simba akasema wewe kwanza eji yako imeenda, eji go.
700.
Yaani wewe uchukue 700 wakati umri wako ushakata ringi. Hebu tuache kidogo bwana. Ushakata ringi wewe.
Unataka pesa usajili ama unataka pension mzee?
Pensheni unataka, yani ujana wako umekula huko, alafu uzee unataka ukamalizie Simba. Hatutaki hiyo biashara. Ndio majibu aliopewa bila shaka hayo, kwa mujibu wa Friji Bovu. Sasa ukiangalia thamani ya kikosi chao zaidi ya bilioni 10, inamaanisha hadi bilioni 14 huko. Wakati Simba wao wametumia thamani ya bilioni 7.8 katika usajili wao msimu huu.
Pesa nyingi.
Kikosi cha Simba hicho ambacho wanacho. Sasa wao sawa wamefanya usajili mkubwa sana, lakini experience na exposure ambayo Simba wameipata kwenye michuano ya kimataifa katika misimu 5 hadi 6 mtawalia, kugusa tu robo fainali hizo, kinawapa wao mshtuko mkubwa, na ndio maana wakaamua kuingia sokoni haraka haraka kuleta wachezaji wenye nguvu ya kuweza kushindana na Giant Simba. Unajua ukisema Simba ni Giant hapa Tanzania, kuna watu wanaweza wakakutafuta wakakufuata hadi kwa nyuma. Mtu akakufuata tu kwa nyuma akataka akupige tu kabari. Yaani ukisema Simba ni Giant kuna watu wanakasirika. Yaani mtu yuko tu nyuma yako anataka kupiga hata mtama yani. Hataki kusikia hizo habari.
Sasa David Pasco
Lakini unaposema Giant ni kwamba ni yule ambaye amekaa kwenye top 10 kwa muda fulani, kwa maana akiwa na hiyo consistency ya muda mrefu kidogo, amedominate katika eneo hilo.
amedominate
Na kudominate ni kwamba amedominate sio tu Afrika Mashariki na Kati, amedominate kwenye Africa continent, bara zima hili la Afrika. Kuna timu nyingi sana zilikuwepo kwenye top 10 zimepotea. Wale kina Orlando Pirates ushawahi kuwasikia, walikuwa wanatamba sana wale. Kina Amakhosi Kaizer Chiefs hao, kina wale kina Asante Kotoko wale, ulikuwa unanisikia, unanifahamu vizuri.
miaka ya nyuma.
Timu kibao kina Zamalek hawa, kinaitwa yes Etoile du Sahel.
Etoile du Sahel ya Tunisia moja bwana ilikuwa zinatamba kwenye makombe ya shirikisho CRB.
Unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo? Yaani zilikuwa zinatamba, yani na zilikuwa zinatisha kweli kweli, lakini mnyama ame take over pale, kakaa pale sasa. Yaani yeye anachezea pale 8 7 6 8 7, haendi hata namba 10 kwa taarifa yako. Kwa nini? Commitment, lakini pia discipline katika michuano ile, lakini vile vile pia motivation ambayo wanaipata pale ambapo wanaenda kucheza michuano hiyo kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa nini Mohamed Dewji Mo, bilionea na mwekezaji huyu wa Simba, huwa anaweka nguvu kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa? Kwa sababu cha kwanza anataka jina la Simba liendelee kupaa. Wakati jina la Simba linaendelea kupaa, yeye pia biashara zake zinaendelea kupaa.
Win-win situation.
Win-win situation, GG, both team to score hapo.
Ndio
Kwa wazee wangu wale. Kwa maana wakati Simba inapaa, hata yeye bidhaa zake zinaenda mjini, au vipi bwana? Ukienda kule sasa kwenye ma Forbes, majarida makubwa duniani, unamkuta mwambo ule pale. Simba pia imechagiza mafanikio yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaona ladha ya Simba kufanya vizuri, lakini pia anafahamu hatua by hatua kuna hela fulani anapata. Hatua makundi anajua anapata mzigo fulani, hatua robo finali anapata mzigo fulani. Kwa nini anasemaga mara nyingi, natamani shabaha yangu ni kufika nusu fainali au fainali na kubeba kombe la Afrika. Yaani hiyo ndio shabaha yake. Na waga anasemaga shabaha yangu. Kwa nini? Baba, kuna mzigo pale, kuna pesa, mteo wa kutosha, lakini pili jina linapaa.
mteo wa kutosha.
Simba inapopaa yeye pia anapaa.
Unachukua point yangu?
Sasa mchezo huu ndio wanakwenda kucheza na Tripoli wakiwa nyumbani, na kocha amesema kwamba anakwenda kushambulia.
Ahli Tripoli. Unanirudisha nyuma eh?
Sikurudishi nyuma kwenye swali.
Unarudisha kwenye swali. Sawa.
Sasa tunafahamu asili ya mpira ya timu hizi zinazotoka nchi za Kiarabu ni mpira wa kasi. Kwa namna walivyotazama katika mechi hizi za mwanzoni za ligi, kikosi cha Simba kitaweza kupishana
Na of course Fadlu mimi naamini hicho anachokiongea. Na Al Ahli Tripoli nao ni miongoni mwa timu ambazo zinapenda kushambulia. Kuna tabia moja itakayotumika pale uwanjani, kick and rush tactics. Yaani itatupwa, watu watamalizana juu kwa juu. Kwa nini? Angalia mazoezi ambazo Simba anafanya sasa hivi na angalia mechi za kirafiki ambazo Simba amecheza kipindi hiki cha international break. Unaona waliwataka Al Ahli Al Hilal Omdurman ya Sudan, sio iliyosheheni nyota wengi sana, wakawataka JKT Tanzania. Wewe hujajiuliza maswali, kwa nini wanataka timu ngumu ngumu, yani timu ambazo zina uwezo wa kuwapa wao game? Ni kwa sababu walikuwa wanajaribu kocha alikuwa anajaribu kuendelea kutumia mifumo yake ambayo bado hajaimaliza. Anapenda zaidi kutumia 4-3-3, unajua yule wa watatu watatu watatu, wanne watatu watatu, eh? Lakini pia anapenda kutumia 4-2-3-1 kwa maana watatu wawili, wanne wawili, watatu moja,
wanne ndio na maana hapo chini unacheza na double pivot, lakini ule mfumo mwingine unacheza na single pivot na double pivot pia inawezekana ukatengeneza diamond shape.
double pivot. Yes, single pivot. Yeah. Yes. Kwa nini anapenda hivyo vitu? Kwa sababu anapenda zaidi mpira unapofika mbele wachezaji wawe very quick, very aggressive. Kwa maana anapenda kutumia maplaymaker wawili. Kuna wakati utamwona leo atacheza Awesu Yanchale, lakini Yanchale huwa tayari amesha dominate hiyo nafasi ya playmaker, na mara nyingi anapenda kupiga pasi za mbele, hapendi kurudisha pasi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu anaamini Simba sasa hivi inahitaji kufunga magoli na kucreate chance nyingi ambazo ni suitable kwa washambuliaji kufunga. Kwa hiyo kama anataka kucheza huo mfumo wa kushambulia kila wakati, kwanza lazima awe amekamilika katika kila idara. Idara ya kwanza aliyokamilika, defensive midfielders. Anaye defensive midfielder kwa maana kiungo mkabaji bora, ana kiungo wakati namba 8 bora. Hayo ndio maeneo hayo. Kwa maana ukienda kushambulia lazima hapo chini uwe na backup ya kutosha. Sijui unanisikia vizuri?
Ndio nakusikia.
Itakusaidia mbele ya safari hiyo. Unataka kushambulia kufanya high pressing, lazima uwe na watu wa maana hapo chini, kwa maana namba 8 mzuri ndio yule pale Dibra Fernandes. Ndio kiburi chake hicho. Yaani hicho ndio kiburi cha kwanza. Tutaenda kushambulia, tukipigwa counter attack kuna Dibra Fernandes Mavambo, kuna Yusuf Kagoma ambaye anafanya watu mjini sasa hivi wana haha, alafu kuna Augustine Okejepha. Whatever yetu ataamua acheze na nani. Lakini chini lazima kuwe kuna mabeki imara kweli kweli. Ndio utamkuta yuko Hamza pale, Shemalon pale, Karabo Shamo, sijui unaelewa vizuri. Alafu kuna Kapombe au Kijiri, alafu kule kuna Zimbwe au Valentine Ouma, alafu nyuma kuna goalkeeper Musa Kamara. Hiyo ndo kiburi ambayo anacho kwa sasa, kwamba tukienda kushambulia wakitufanyia counter pressing, tuna watu wa kutosha ambao wanaenda kukaba nafasi na kupoteza maboya. Na ndio maana anatamba, anasema sasa hivi anataka akashambulie na afunge magoli mengi. Lakini remember yule alikuwa mshambuliaji kule alikotoka ligi ya Afrika Kusini, na alikuwa bora kweli kweli, alifunga magoli mengi sana. Kwa hiyo yeye mara nyingi anapenda kufunga, anaamini akifunga magoli mengi hata akiruhusu moja is not big deal kwake. Yaani yeye anachotaka ni kufunga magoli mengi, na ndio maana anataka kufanya high pressing, na anaweza, ana vijana wengi wenye determination, na jina la Simba lilipofika hatua Simba alizofika, hakuna kocha ambaye hataki kwenda mbele zaidi, yaani kwamba eti aishie tu pale robo na atumii. Nasema wazi kwamba Simba kufika robo finali sio story kabisa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yaani hata kama wanajenga kikosi chao, kuishia robo finali sio story kubwa. Yaani utambe mtaani useme Simba imefika robo finali bwana. Hii Simba nusu finali yenyewe sio issue sana. Simba anatakiwa kufika finali. Na ambitions ambazo anazo kwa sasa, wanataka wafike mbali. Kwa wachezaji pia wanataka kutangaza majina yao. Wao wenyewe wanataka kukua kupitia Simba. Kwa hiyo kuna bonge moja ya mechi ambayo utaishuhudia weekend, na naona mnyama akaenda kufanya balaa. Unajua watu hawasemi.
Ndio, lakini katika kikosi ambacho kimesafiri bwana Simba hayupo Mzamiru Yassin, Ladack Chasambi, Na msemaji alizungumza wakati akiondoka akiwa pale airport, alisema ukiona mchezaji hayupo kwenye kikosi kinachosafiri hujue hayupo kwenye mipango ya mwalimu.
Ndio. Ndio.
Kukosekana kwake Mzamiru Yassin ambaye kwa hivi karibuni tumeona akipata nafasi kwenye baadhi ya mechi kuelekea mchezo huo. Ipi tathmini yako?
Kwangu mimi kukosekana kwa Mzamiru Yassin Saidi Selemba, hata kama labda kama ana injury, lakini Mzamiru Yassin sio mchezaji wa kumkosa kwenye kikosi. Unaweza ukafanya mistake ukamwacha Mzamiru Yassin, wachezaji wako siku wasiamke vizuri, yani wasiwe na kazi nzuri, sio? Yani wasiwe na siku nzuri kazini, utajuta. Yani utatamani umpandishe ndege chapo aje atusaidie wakati mechi ishaanza.
Maji yakizidi unga.
Maji akishazidi huko, kwa sababu Mzamiru Yassin of course amekuwa na hiyo consistency kwa muda mrefu. Kila kocha akija anamtumia. Kwa nini? Anajua objective football. Ukimtuma nenda bana katembee na yule. Ukisikia eh? Tembea na yule. Yaani Mzamiru anapenda zile na anafanya kazi yake vizuri kweli kweli. So to me naona kumkosa Mzamiru Yassin, Simba labda wafanye vizuri. Wasipofanya vizuri bado nafasi yake itaonekana. Lakini kwa siku za hivi karibuni kocha ameshatengeneza squad yake. Ukijaribu kuangalia eneo la namba 8 tayari ameshachukua pale Dibra Fernandes Mavambo, lakini pia Kagoma sasa hivi, lakini pia kuna mtu wa kuitwa Gaston Okejefa. Kwa hiyo wana watu wengi sana katika eneo hilo la kiungo. Alafu Awesu yuko pale anaweza akacheza, Omari Omari anaweza akacheza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kocha anatengeneza zaidi vijana ambao wana damu changa, ambao wao wanaweza kupambana kweli kweli dakika 90, kwa maana kucheza wakiwa na endurance ya kutosha. Kwa maana dakika 90 wao wanaziona kama dakika 30. Ndio maana hivyo kocha sasa hivi anajaribu kutengeneza kikosi cha hatari, lakini pia anatengeneza kikosi chake ambacho anaamini ni cha ushindi zaidi, kwa sababu analisha wachezaji ndimu, pilipili, kwa maana hiki ndio kikosi ambacho nimekiamini, nimekisajili. Anapunguza baadhi ya wachezaji waliokuwepo katika vikosi vilivyopita ambavyo hawajawahi kufikisha pia Simba mbali. Sasa yeye anaangalia wapi ambao wana nguvu na hiyo energy ya upambanaji, amepeleka vijana. Sasa mimi kumwacha Chasambi hapo ndio naona ndio shughuli pevu kweli kweli.
Na ulikuwa ukimpigia chapuo sana Ladack Chasambi, na ulimwaga maua mengi sana hapa tulipozungumza kwenye highlight package baada ya mchezo wa Al Hilal Omdurman.
Yaani kumwacha Chasambi to me naona bado wanatupa dhahabu, yani wameacha dhahabu inayoelea elea ile. Unaona Chasambi alifunga goli pia kwenye michuano ya CAF, funga goli huyu. Na huyu Ladack Chasambi kwa uwezo alionao kwa mawinga kwa hapa nchini Tanzania, unaweza ukampa kabisa nafasi akacheza klabu yoyote na akakuofa kile ambacho nakihitaji. Lakini Ladack Chasambi huyu huyu alimuonyesha kocha kitu kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yeye ndo alipiga pasi ya goli ikamkuta mtaalamu wa kuitwa Leonel Christian Ateba. Achana tu na hiyo pasi, akipoteza mpira mwamba anaenda tenki limejaa mafuta na kaba katikati ya miamba, kwa maana mwamba yuko energetic na ana huo uwezo. Bwana mdogo tu lakini amebarikiwa, ana kila sifa kwenye miguu yake na miguu yake ina nguvu sana, lakini yeye mwenyewe yuko very quick akipoteza mipira. So to me sijajua kwa nini Fadlu anawaza mara mbili mbili kutokumtumia Chasambi. Yaani naona Chasambi nafasi yake iko pale.
Lakini anakwenda kwenye mechi ambayo haihitaji majaribio, inahitaji ushindi na ni ugenini.
Sasa Chasambi unamjaribu.
Aidha kama sasa David Pasco unapokwenda ugenini, maana yake aidha upate sare ya magoli ambayo itakubeba au upate ushindi, lakini kama ukifungwa usiruhusu magoli mengi.
Chasambi unamjaribu.
Kwa ndio maana huenda amechagua kikosi ambacho anaamini kitakwenda kumpa matokeo
My issue is mchezaji unaweza usimtumie hata ukiwa naye huko ulikoenda. Mimi sio wakala wa Chasambi. Na declare kabisa. Sio kusema hao jamaa bwana anampigia Chasambi chapuo.
au na maslahi binafsi.
Kuna commission anachukua nini? Yaani kuna hela kidogo anapewa au hapana? Brother, talent inaonekana na talent huwa haijifichi. Mpira unachezwa hadharani, mpira huwa unaonekana. Chasambi kwenye nchi hii kwa upande wa modern wingers, nani wa kumfikia? Yaani nani wa kumfikia kwa vijana hawa? Nani? Ukiangalia Chasambi ukimtazama ni version ya Emmanuel Okwi. Yaani jaribu kumtazama Okwi aliyokuwa akiwasha moto alafu muangalie Chasambi. Wakimuongezea uwezo na kujiamini, Chasambi anakuja kuwashangaza watu wengi sana. Lakini kumwacha kutokumpa tu hiyo safari kufly na yeye, Kwenda huko sio nzuri, kwa sababu msimu uliopita Black Benchika pia alimwacha, hakusafiri, nakumbuka yeye kina Karabaka na wengine. Lakini wahi hivi Chasambi ana hasara gani kusafiri na timu? Kuwepo tu pale basi, hata kama hachezi. Lini atapata experience ya michuano ya kimataifa away? Sawa, ndani huku mtamtumia. Lini atapata experience away? Kwa maana leo anacheza na Al Ahli Tripoli, labda anacheza na Wydad Casablanca, labda anacheza na Raja Casablanca. Hivyo atmosphere ya eneo hilo, kwa maana uwanja na hata mashabiki wanavyokuwa, zile kelele na nini, zile changamoto changamoto wanazopata, kwa maana figisu na fitna fitna za hapa na pale. Lini atajengewa uwezo kijana huyu? Huyu kijana anahitaji kusafiri na timu kila kukicha. Yaani bora umpe kazi hata kubeba mizigo.
Au passport.
Passport ipo. Yaani Chasambi brother ni dhahabu ambayo kwanza haipaswi kucheza hapa nchini kwa sababu tu vilabu vyetu hivi vimemwahi juu juu, Simba wamemwahi juu juu. Huyu Chasambi anaweza kucheza ligi yoyote kwa umri wake, kwa ubora wake na namna ambavyo anajitambua akiwa uwanjani.
Lakini kocha ndiye mtu ambaye anakaa na wachezaji mazoezini, anawaona kwa muda mrefu. Huenda bado hajaingia kwenye mifumo ya mwalimu Fadlu Davids, bado hajapick. Labda tumpe muda mwalimu labda anahitaji muda wa kuendelea kumwangalia zaidi. Bwana David Pascal,
Angoja bwana.
bado uko naye?
Mimi kwa sababu nikiongea mambo waga nafika na anaenda, nawaambia tena Simba hivi.
Ndiyo, sauti iongezwe.
Katika wachezaji wazawa Simba walionao hakuna, there is no one to compare with Chasambi.
Ndiyo,
Katika wachezaji wazawa Simba walionao, hasa katika eneo la mawingers, hakuna mchezaji ambaye unaweza ukamfananisha na Chasambi kwa ubora alionao. Skillful, dribbling zake is very good dribbler. Yani accelerator mzuri sana. Huyu anapoteza mahali anaenda kukaba. Brother, utampata nani? Wa hivyo
sisi tunatunza risiti bwana David Pascal, tunza risiti, kumbukumbu muhimu.
tunza risiti yangu hii itakusaidia, yani tunze vizuri kwa sababu hii mimi najua ni ya ukweli ukweli yani. Hapa naongea ukweli ukweli wenyewe.
Ndiyo hii bwana, maoni yako, sauti yako ya siku ya leo naiweka kwenye makavazi.
Yaani mimi Chasambi ukiniambia kati ya Chasambi sasa, wewe Chasambi na Balua unaondoka na nani?
Ndiyo,
I go with Chasambi. Yani very clear.
lakini kocha ameamua kwenda na Abdul Balua
Balua na mambo mengi, Balua anakuofa sawa, anaweza akapiga free kick akafunga, anaweza akafanya high pressing, lakini still bado he's not matured enough. Yani anakuwa na mambo mengi sana miguuni, anapoteza sana. Lakini Chasambi yuko too direct. You understand? Yani yuko too direct. Yani maana yeye kama ni high pressing, mambo yule pale kila wakati yuko juu. Kwenda chini anaenda play with a ball, play with a ball, playing without a ball. Zote anaziweza. Yani kucheza pasi na mpira, kucheza wakiwa na mpira.
na kucheza akiwa na mpira.
Unanielewa vizuri?
Ndiyo,
So to me nitaendelea kuongea hapa, labda tu siku mniambie bwana inatosha.
na
Ila Chasambi kwangu mimi ni bora zaidi.
wanasema mchezaji hatari ni yule ambaye akiwa hana mpira uwanjani
Yes, anakuwa kama mbweha, yani kwa kama
anaweza akaswitch eneo lolote akakutana na mali kwenye eneo la hatari,
ni nani? Ni Chasambi. Lakini wao ndo wanafahamu na wanafahamu why hawamtumii, wanafahamu why hasafiri na timu, lakini hii itawasaidia mbele ya safari.
au anaogopa kupanda ndege.
Chasambi amekuwa Kibwana Shomari. Kibwana alipanda akaweka upande wa dirishani kwenye ndege na akasinzia, anakuja kushtuka, yuko juu angani. Karibia arudishe chechi.
Sije ikawa anaogopa kupanda ndege, hayasemwi bwana. Tugeukia mitaa ya Twiga na Jangwani ambako timu ya Yanga imejipanga kumaliza kazi ugenini. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa nyuma michezo likiandika hivyo, kikosi cha Yanga kimeondoka nchini alfajiri ya kuamkia jana kwenda Ethiopia tayari kwa mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CBE, huku kocha Miguel Gamondi akipanga kumaliza kazi ugenini. Gamondi alisema amekiandaa kikosi chake kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo wa ugenini ili kutokuwa na kazi kubwa kwenye mchezo wa marudiano. Bwana, Yanga wamekwenda Ethiopia na wameshawasili Addis Ababa tayari kwa mchezo ambao utachezwa Septemba 14 Jumamosi saa 9 alasiri.
Mi kwa Yanga siwezi nikawa na shaka yoyote kwa wao kwenda kucheza kuanzia ugenini. Kwa sasa Yanga wamesha set standard yao, yaani Yanga wako to the maximum level. Kuna ile climax. Ukifika climax ndio umefika mlima Kilimanjaro. Yanga wameitafuta, wameipata climax. Ni ngumu, ukitaka jaribu wewe ndugu yangu. Ngumu climax
Ya kufika kwenye peak.
kwenye peak, yaani unapita Kibo, Mawenzi, sijui hadi unaenda Kilimanjaro.
Jaribu, kwa sababu utaenda leo, kesho utashuka. Huna pulling. Ujala ukashiba, au toboi hiyo mbungi. Kwa maana gani maanisha bibi?
Ndio, wanataka kumaliza mechi ugenini.
Kwa maana Young Africans walijipa muda. Alafu wakajua kwamba wapi wanatakiwa, kipi ambacho wanatakiwa kufanya ili kuhakikisha wana maintain hiyo status yao. Wakaleta wachezaji wazuri, wakiondoka wanatia watu kweli kweli. Yaani mchezaji mzuri anatoka alafu anakuja zaidi. Kocha mzuri anaondoka anakuja kocha zaidi. Katika maeneo yote wana fill, alafu wanajaza maeneo kwa maana kufill zile gaps, alafu wanawapa wachezaji thamani. Katika eneo moja kuna zaidi ya wachezaji wawili wenye uwezo mkubwa kweli kweli. Kwa maana Young Africans hii walishinda ugenini, unakumbuka kwenye mechi dhidi ya Waarabu walishinda wakampiga Mazembe home and away.
Waarabu wa Tunisia wale.
Waarabu wa Tunisia walipasuka bana. Akaja kumpiga Chabi Brial, CR Belouizdad goli 4 kwa Mkapa akafuzu hatua robo finali, sio? Na maanisha nini? Young Africans ame maintain status yao, ame maintain wachezaji bora, kubaki na Stephane Aziz Ki 1.3 billion is not joke. Unabaki na unamuongezea hadi 2027 mchezaji wako goalkeeper Djigui Diarra, ule umemuongeza Chama katika eneo la ubunifu pale mbele. Una Prince Dube katika eneo la ushambuliaji, ulikuwa huna Dube wewe. Baleke tayari kesi ya Baleke imekwisha. Yani ni kwamba Young Africans ni yeye mwenyewe sasa hivi Miguel Gamondi kuamua leo aende na Baleke, aende na Dube, aende na Mzize.
Aende na Mzize
Aende na nani?
na Dube, Baleke au Mzize, anachagua
Aamue kuchagua. Akitaka objective football anamchukua Mzize, anamnyanyua Mzize. Nyanyuka baba. Nataka sasa hivi ukashambulie, ukakabe, ushambulie, ukakabe, ukamwage jasho. Namtaka mtu akukaa tu pale mbele, tia Baleke. Wewe Baleke kaa namba 6, kaa pale shimoni. Kazi ya Chama ni kukupa mipira. Sawa Chama, akisha unampa Baleke.
9 hiyo.
Aziz Ki, Baleke.
Wewe zurura tuzengea kwenye boksi
Pacome, wewe yani wewe yani wewe zengea zengea tu weka pale.
kama Simba ambayo iko kwenye mawindo.
Yani wewe hautachoka baba. Wewe usihangaike, tulia pale. Kwa nini nimesema Yan Baleke ni mzuri kukaa pale juu? Sababu kwanza haamiami. Yani anapenda akiwekwa namba 9 kwenye D pale anasimama. Dube anapenda kwenda pembeni, mara ameenda wide kutafuta mipira, mara ameenda kusaidia timu. Sasa mchezaji mzuri ni yule ambaye mara nyingi anakaa na zengea zengea pale juu. Hiyo ina faida nyingi sana. Kwa hiyo ana eneo la ubunifu. Leo anaweza akasema Aziz Ki, Chama akaanzia bench, Aziz Ki ndani, Pacome ndani, Max ndani. Chama anaingia mmoja anapunguza. Naangalia wanaotoka nje na wanaoingia ni watu wa namna gani. Wameseti hiyo standard yao ambayo awamu hii kila timu ambayo iko kwenye ligi ya mabingwa Afrika inawaza huyu Yanga tutamfungaje. Kwangu mimi naona hawa jamaa wa kuitwa CBE. Hivi CBE ni kombi gani kwanza?
Chuo hicho.
Ni CBE ni combination gani?
Ni chuo lakini pia ni kombi ambayo hapo unaunganisha.
Hivi ina kombi hiyo?
Ukitaka kuna CBG.
CBG ipo.
Lakini ukitaka iwe kombi, tutengeneze kombi hapa kwenye counter attack.
Economic ipo kwenye CBE eh?
Tuweke chemistry,
Biology.
biology na economics, ama tuweke commerce, bookkeeping na economics. Itakuwa nzuri kwenye uchumi.
Sasa Yanga wanaenda kucheza na hiyo timu.
Tukiweka hapo commerce, bookkeeping na economics itakuwa ni nzuri sasa kwenye uchumi.
Ukisikia kihama, kihama ndo hicho inaenda kutokea kwa hao CBE. Kwa sababu Young Africans hii ya sasa ndugu yangu wanashtuka huko kina Ahali huko, kina Mamelodi wanawaza, sio? Esperance Sportive de Tunis wanawaza, alafu unakutana na CBE pop. Yaani Yanga Mungu anawapenda sana Yanga Afrika.
Lakini hapo nazungumzia kwa upande wa Yanga, lakini hawa CBE umewatizama, umewaona wanavyocheza.
Ah, kaka bana wewe. Sasa mpira ndugu yangu unaweza ukatumia nguvu kubwa kuwachambua CBE kweli?
Lakini klabu ya Yanga imewatoa hofu mashabiki wake kuwa beki wake wakati aliyeumia na kushindwa kuendelea katika mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025 dhidi ya Guinea nchini Ivory Coast yuko salama. Dickson Job hapa anamzungumzia. Mchezo wa Guinea ule alishindwa kuendelea, aliumia wakati mchezo unaendelea na akatoka nje.
Watu
Watu wakajiuliza
wengine wakaanza kuconnect wabongo
au ndo namna,
nao hawaishiwagi na maneno pale pale, wakasema, wakaambia, wanaanza kusema mipango ile.
wakaanza kuunganisha nukta. Lakini mzee wa Ulumbi hata akikosekana Dickson Job, Si yuko Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni.
Ah, brother, unanitafuta tu niongee.
Kapteni yupo.
Yani kwa sasa kwa namna ambavyo Dickson, yani unanitafuta kwa sababu
Na kutafuta na nini David Pasco? Na kutafuta na nini David Pasco? Yupo Mwamnyeto David Pasco.
huyo Dickson Job sasa hivi ndio, yani ndio beki ghali zaidi, big brain defender. Wewe unajua big brain maana yake nini? Mchezaji mwenye beki mwenye akili kubwa sana.
Akili kubwa.
Yule mwamba mpira ya juu yuko tayari, mipira ya chini yuko tayari, anapiga pasi ndefu zinafika. Alafu ni command, wanasema ni commanding defender, kwa maana yeye ni command, ana command kweli kweli, akitaka kupiga anatoa maelekezo. Yani yule ni zaidi ya captain. Dickson Job ametengeneza kombo yake vizuri sana pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Bakari Nondo ana makosa mengi sana. Ni beki mzuri sana ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi, sijui unanielewa vizuri, kwa maana kupiga pasi ndefu alafu kwenda hapo chini kuchukua, kupiga tena, build up, kufanya build up, yuko vizuri sana.
Ndio. Build up, kufanya build up ya timu.
Lakini pale ambapo anakosa, yani kwa maana asipokuwa na mpira alafu timu yako imeshambuliwa, jamani mzito sana. Yaani Bakari ni mzito sana. Mfano mdogo tu, mechi dhidi ya Guinea juzi, Ibrahim Bacca alifanikiwa kabisa kuweza kuwahi ule mpira. Wakati Ibrahim Bacca ameteleza, nisikize vizuri, wakati Ibrahim Bacca, hapo ndo nazungumzia quick, kwa maana uharaka na utayari. Bakari utayari mara nyingi anaukosa, iko wazi. Wakati Bacca amepinduliwa pale, anagaragazwa na Bayo. Bayo alikuwa anafanya kitu kibaya sana, anamgaragaza Bacca huyu koplo ambaye sisi kwetu tukimuona humwambii kitu mtu, lakini Bayo akawa yani anamfanya Bacca kama sio beki mzuri yani. Akaenda kushoto, Bacca anakula nyasi, Bakari Nondo yuko pale anashindwa kwenda pale kufanya nini? Kwenda kuondosha ule mpira au kwenda kumsaidia nani? Kumsaidia Bacca. Na nazungumzia quick reaction, kwa maana mchezaji unatakiwa uwe una utayari kila wakati. Wakati mchezaji mwenzako au beki mwenzako yuko, inabidi uwe distance karibu kwa ajili ya kwenda kuokoa. Tukafungwa goli, lakini akiwepo yeye pale anashangaa mpira kwa kambani. Achana na hiyo, mengi tu yametokea. Scenarios ni nyingi sana. Anaweza akakuofa, lakini baadhi ya makosa madogo madogo ambayo huwa anaweza akamweka bench. Lakini Dickson Job skillful, ubongo wake unafikiria haraka zaidi, kwa maana ana react haraka zaidi, anajua namna gani ya kuweza kuhakikisha timu yake, goalkeeper wake atazamwe kila wakati. So to me Dickson Job ni beki bora tulionaye kwa sasa kwenye nchi hii, na Young Africans wanaumia kumkosa Dickson Job. Kama amerejea, najua kwao ni shangwe.
Ni shangwe kuelekea mchezo huu.
Nimekupa tofauti eh?
Ndio, lakini bwana, mara baada ya michuano hiyo ya timu ya mechi za timu ya taifa, Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea siku ya jana.
Wewe utakuja kwenye uchambuzi baadaye.
Ndio, na bwana, hapa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa nyuma linaandika Fountain Gate Tabora United zang'ara, serikali ya kusanya milioni 900 kazi za sanaa. Lakini bwana, taarifa nyingine ambayo natamatisha nayo kwenye highlight package siku ya leo, gazeti Mwananchi ukurasa wa nyuma michezo linaandika tumaini jipya kwa Mdamu.
Atnas Gerald Atnas Mudamu eh?
Ndio, na sura ya tabasamu kwa aliyekuwa mshambuliaji wa Polisi Tanzania Gerald Mdamu inakaribia kuanza kurejea baada ya jana kuanza matibabu ya mguu wake wa kushoto ambao ulikuwa bado haujatengemaa kwa muda mrefu tangu alipopata ajali ya basi Julai 9 mwaka 2021 huko Moshi, Kilimanjaro.
Tumaini jipya. Yeah, that's good news.
Nuru imeanza kurejea
Yes, tunatamani kuona. Unajua pesa ndio kila kitu bana. Pesa ndio kila kitu. Huyu mwamba alikosa support ya kuhudumiwa, kupeleka hospitali na mambo kama hayo. Lakini sasa hivi watu wamemuunga mkono. TFF amesema atagharamia matibabu yake. Watu tofauti tofauti nao wameguswa. Tunaona sasa anaenda kufuata matibabu ya hadhi kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri.
kabisa
Watanzania kwenye swala la umoja tuko vizuri sana.
kabisa. Na tukiwa tumekaa newsroom bwana, nilikuwa na David Pasco, ukiwa na wewe unatia mkono wako pale kwenye ile akaunti pale
Nimetia, na of course mimi napenda kutoa sadaka. Kwa hiyo nimetia mkono kwa sababu akisimama na mimi nitafurahi. Unaelewa vizuri, moyo wangu utafurahi hata kama sisemi.
ukiwa kama mdau wa soka.
Ya, sio lazima kutangaza hivyo vitu.
Ndio.
Wanasema hata ukiwa unatoa sadaka mkono wa kushoto wa kulia usione. Kwa hiyo ni wewe tu umetaka niongee, lakini ni vyema kusaidia watu ambao wana mahitaji.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini kwa sababu umegusa, nataka tu niseme kitu. Wakati yule afisa habari wa Fountain Gate alikuja hapa akaongea yale maneno, kuna watu walikuwa wanamchukulia poa Isambuzi.
Ndio. Alikuja kwenye counter attack na alizungumza.
Mimi nikawa najiuliza huyu jamaa hii jeuri anatoa wapi?
Na jana wamepata ushindi wa magoli 2-1 licha walianzia nyuma.
Msikie.
Mziki umetimia shekhe. Mziki ume Devi, timu yetu nzuri kaka. Sisi tuna timu. Mziki umetimia shekhe. Mziki ume.
Yaani mwamba alikuja mpaka sasa mziki umetimia shekhe, mziki umetimia, tuna timu nzuri.
Na unajua mechi za mwanzo David Pasco, wakati ligi inaanza Fountain Gate kuna baadhi ya wachezaji wao walikuwa wana changamoto kidogo, walikuwa hawapati hawajaruhusiwa kuanza kucheza.
Na ni yes.
Lakini sasa baadhi ya mambo yamekaa sawa.
Umeona balaa lao? Yaani jana walikuwa wanacheza na wale jamaa watu wa Ken Gold, Gold wakatangulia kupata bao. Kumbe waliwachokoza pale Babati. Wairaki wale na maanisha Wamburu pale. Wa Babati na Manyara yote ile. Wakakasirika, wakacharuka, wakawa wanaongea lugha zao sasa. Unajua wakiongea kama Waarabu wale. Gamila King! We! Gasamilara! Nakwambia walipigwa pira, wakarudisha, wakaweka lingine, wakamaliza game 2-1. Hao ndio Fountain Gate. Wamempiga Namungo kule 2-0, wameenda kumsambaratisha Ken Gold aliyopanda ligi kuu. Kwa hiyo
Baada ya kupoteza dhidi ya Simba mechi mbili za mbele wamepata alama 6.
Of course hii ni ishara nzuri kwa timu kama Fountain ambayo imekuja kwenye ligi kuu.
Na alikuwepo hapa kiongozi
Alikuwepo rais wa klabu hiyo Jafet Makau, na alitamba akasema kwa timu yao sasa hivi atakayejipendekeza ataumia.
wiki iliyopita. Ndio.
Kwa maana atakayejipendekeza pendekeza kukutana nao ataumia. Sasa alijipendekeza Namungo ameumia. Amejipendekeza Ken Gold
Wakati tamko linatoka, Ken Gold naye akajipendekeza
na alisikia maneno rais kabisa aliongea.
kwamba kweli kaumia.
Najua kauli ya rais pia ni nzito ilikuwa. Yaani atakayejipendekeza alafu Ken Gold ndo akawa anafuata. Wakajipendekeza wakawanywa.
Hawakuzingatia tamko.
Hawakuzingatia tamko. Sasa walipuuzia tamko. Kitakachotokea yoyote ambaye anaenda kujipendekeza kwa Fountain sasa wanaumia. Wachezaji wao wale ambao walikuwa na changamoto Kwishney, wana watu.
Na wana watu mtu kama Yakuba Sonye, tunafahamu uwezo wake, Heritia Ebeneza Makambo,
Yakuba Sonye, Makambo yuko Tabora. Wote hao wako Tabora United.
ni Tabora
Sasa unafananisha Tabora na Fountain. Alafu zote jana zilishinda.
zote jana nao Tabora United bwana jana wamepata ushindi
Kwa hiyo hao watu wanatamba kwa maana wanafaa vizuri. Tunafurahi kuona ligi yenye ushindani namna hiyo.
kabisa
Baadaye mkiona Fountain Gate wanafanya vizuri, mzee ukasema bana Fountain na wao wamedhaminiwa na GSM.
kabisa. Na hapa tupongeze uongozi mzima wa TFF.
Yes.
Unajua kipindi cha nyuma kulikuwa na zile changamoto, unasikia timu imeshindwa kusafiri, mechi fulani imeahirishwa, timu haijafika. Lakini kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa, lakini pia na uongozi bora wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndio umefanya leo hii tunaona ubora wa ligi kama huu, ligi ikipanda thamani.
Kabisa. Kabisa kabisa.